Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Na leo tumeshuhudia dakika 90 nyingine za ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC Tanzania, ambapo mchezo huu ulikuwa unakutanisha kati ya KMC dhidi ya Club ya Young Africa, na mchezo umechezeka katika uwanja wa Majimaji Songea, na Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 2-0. Yes, ni mchezo ambao umekuwa ni mgumu kwa upande wa KMC na wameruhusu magoli mawili dakika 45 za kipindi cha kwanza, na magoli ya Yanga akifungwa na Jesus, magoli ya Yanga akifungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini pia na Faisal Salum Toto. Ni magoli ambayo yamefungwa kwa uzembe ambao umefanyika, lakini pia na umaridadi umehusika katika magoli hayo. Lakini tukiangalia bao la Faisal ambao amefunga ni bao zuri sana, ni bao ambao amelifunga nje ya 18 na ni bao ambao lilikuwa ni shuti kama ambavyo mtakuwa mmelitazama, au unaweza kupitia video ya nyuma kabla ya hii, nadhani inaonyesha goli ambalo Faisal Salum amefunga. Lakini mara baada ya matokeo hayo ya dakika 90 na Yanga wakibuka na pointi 3 katika mchezo wa tatu wakiwa na jumla ya pointi 9 na jumla ya magoli 4. Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga ameyaposti matokeo hayo na chini ameweka caption, anasema hivi: Alhamdulillah, tunao mradi mkubwa wa kuchukua ubingwa msimu huu na so far our project inakwenda tutakavyo sisi. Yes, sisi ndio at Yanga Sports Club, wengine ni wanga tu. Huo ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara kwamba sisi ndio Yanga Sports Club, wengine ni wanga. Nadhani tunafahamu wanga yani wachawi, kwamba wao ndio Yanga, wengine ni wachawi. Ndio ujumbe wa Haji Sunday Manara mara baada ya dakika 90 za leo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya KMC na Yanga wakibuka na ushindi wa magoli 2-0. Utakuwa na maoni yapi kupitia post hii? Share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Na hii ndio Bongo 1 Media. Kama ndio kwa mara ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza alama nyekundu iliyoko chini ya video hii kisha alama ya kengele, uendelee kupata taarifa ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Asante.